Matokeo unazungumziaje?
Ya kawaida sana. Yaani mpira ni kawaida, matokeo ni aina tatu. Kafungwa Man City, kafungwa Arsenal, atakuwa Yanga leo. Sisi tunakubaliana tumefungwa, sawa? Na tulalamiki kwa mtu yoyote. Na mechi inayofuata tunaomba marefali wote, kila game Yanga anapewa kadi nyekundu ili tufungwe. Umeelewa? Sio kwamba anatoa upande mmoja. Leo Yanga anapewa kadi za njano kibao, alafu Azamu hapewi kadi za njano. Kwa nini? Na anacheza faulo, wanajiangusha. Waje tupambane, tucheze mpira, alafu wasitegemee kucheza timu moja anakaza. Wakicheza na Simba kaze, wakicheza na KMC wakaze, wachukue ubingwa. Sio anacheza mechi ya Yanga tu moja tu. Kwa nini? Umeelewa?
Ni sahihi kusema Azam amebebwa?
Vibaya mno. Kabebwa kila kitu. Umeona? Yaani kabebwa kila kitu, sio kwamba ni sahihi sijui nini. Game ya leo yote yani ilikuwa ina maelekezo. Umeelewa? TFF walikuwa Azamu, bodi ya ligi walikuwa Azamu, marefali walikuwa Azamu. Wameungana timu 16 zote leo wako ndani ya Azamu. Kwa nini? Tucheze mpira.
Ushahidi unao?
Ushahidi upo, kwani si ndio huo?
Upo lazimeni hujamuona.
Nisikilize, ngoja niwaambie ndugu waandishi wa habari. Watu tunajua mpira. Umeelewa? Kafungwa Arsenal, kafungwa Man City, watu hawalalamiki. Kadi nyekundu ile haikustahili kuwa kadi nyekundu. Yule alikuwa beki wa mwisho. Boka ndo alikuwa beki wa mwisho. Kwa nini atoe kadi nyekundu? Umeelewa? Basi balance mchezo. Azamu anajiangusha, wanalala. Hatoi kadi, hafanyi nini? Golikipa analala, hatoi kadi, hafanyi nini? Kwa nini? Diarra anaenda kumwelekeza refa vipi? Anampa kadi. Huoni maelekezo yale?
Lakini kwa upande wa Azam pia anaonekana kulalamikia penalti ambayo alionekana mchezaji wao kuangusha kwenye box.
Sawa. Sawa.
Unakiri kwamba ni
Sawa, ilikuwa sawa, ni penalti. Si hatujakataa watu wa football. Umeelewa? Sawa, ni penalti, walistahili wapewe penalti. Lakini sisi tunachokiongelea kadi nyekundu.
Haoni kama mlizidiwa tu siku ya leo?
Sasa tujazidiwa.
Mna kuzidiwa.
Boss position nimezidiwa, nimeongoza mimi.
Goli lenyewe offside.
Kila kitu mimi. Hamna alichonizidi wale.
Goli lenyewe offside, sisi tumekaa upande ule ule wa linesman, offside kabisa.
Umeelewa? Hamna kitu alichonizidi leo Azamu zaidi ya fitina.
Kama mtu anaingia YouTube angalie goli lilivyofanywa uone lilivyotokea.
Na hii fitina sio Azamu peke yake. Ina maana kuna watu nyuma yao wanafanya fitina Yanga asichukue.
Gani ambao
Wanajulikana kwani hatujui kwanza marefali TFF au nani. Hawataki Yanga achukue mara ya 4 back to back. Kwa nini? Umeona? Hivi vitu waache.
Ona Simba
Waache ubora wa timu iamue nani awe bingwa. Umeelewa? Kwa nini tunani tupepese macho? Timu ambayo imesajili vizuri imejiandaa, waache wachukue ubingwa, sio mlete fitina. Tuendeleeni na fitina.
ukiwa na maana kwamba huenda msingepewa red card mngefanya chochote kile.
Yaani sikiza nikwambie, football iko hivi, angewapa penalty afu sisi tukawa kamili, tungempa 5. Ukitaka kuamini hii game ilikuwa game ya nani? Amini wamepewa kadi nyekundu, tumepewa kadi nyekundu, wametufunga goli moja hilo. Wangepewa wao.
Pengine ufikirie Azam ameshindwa kufanya uteja, ameshindwa kuvumilia.
Sio teja ameshindwa kuvumilia blaza. Sisi tunachokiongelea hapa ni football. Tufungwe kihalali, sio fitina. Sisi fitina tutaki, tufungwe halali kabisa. Yaani hata goli 5 sisi tuko tayari. Lakini hiyo ni kihaki bini haki. Umeelewa? Kama tunavyoshinda sisi haki bini haki. Wachezaji, uwezo wa timu viamue matokeo, sio mtu kwamba from where kalala na mke wake anatoa maagizo bwana leo Yanga lazima afungwe.
Kama anabeti. Ukirudi pengine sasa katika eneo la kiuchezaji, ni katika maeneo gani ambayo Young Africans leo pengine hamkuwa vizuri?
Kote tulikuwa fiti. Yaani kote 90% tulikuwa fiti. Ila sema tu ni makosa ya kimpira tumeadhibiwa basi. Mwisho wa siku tunaenda zetu Mtwara, tunaenda kuchukua pointi 3 tunarudi. Yaani sisi tunarudi blaza.
Hii pengine haiwakatishi tamaa kuona tayari mmeshaanza kushati.
Hatukatishi tamaa sisi sio, ngoja nikwambie. Sisi sio Azam. Mwaka jana mwezi wa Ramadhani wametufunga goli moja kwa Mkapa pale. 2-1 na hisi kitu, si ndio? Umeelewa?
2-1.
Na tukawa mabingwa. Azamu wasikomalie Yanga tu. Wacheze mpira inavyostahili.
Hata mimi ndio kilio changu.
Kwa nini wanaikomalia Yanga wakicheza na Simba na kula goli 4?
Ngoja mechi ya Simba kucheza afu utasema nyinyi si ndio
Kwa nini?
Pengine mnyama anakuwa anajua namna gani
waandishi mpo.
Hapana.
kudhibiti.
Hapana. Sio kweli. Napo panakuwaga na maelekezo, lazima Simba ashinde.
Benchi la Azam viongozi
Umeelewa? Azamu kama anaamua kucheza mpira kama anavyocheza na Yanga, anaweza kawa bingwa. Lakini kama anacheza mpira kwa maelekezo, hawezi kuwa bingwa.
hawezi
Na ndio maana hata Kafu kawai kutoka kwa sababu
Tafsiri Azam anawakamia nyinyi.
anakamia Yanga.
hana malengo, hana ficha yoyote. Kwa nini?
Nyinyi ndio waandishi wa habari mpo, hizi mechi ya Simba na Azam.
Umeelewa blaza? Sisi Azamu kutufunga wala haijatuuma na tulalamiki, lakini wacheze kinavyostahili kucheza na timu zingine wanavyocheza hivyo. Kesho kutwa anafungwa na KMC, anamfunga Yanga, unafanya kazi gani? Umeelewa? Alafu unashika nafasi ya 4. Why?
Kwa mara ya kwanza katika msimu huu umepoteza goli licha ya kupoteza mchezo.
Tumefungwa, hatuna malalamiko, tumefungwa.
Umeweza kuruhusu bao ikiwa mmecheza michezo kadhaa na hatimaye leo Azam FC wameweza kuwafunga.
Tukimpata wetu tutamfunga.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi naongeaga mara nyingi sana football. Nilishawaambiaga wana Yanga tupunguze jaziba, one day tutafungwa, one day tutatoa sare, one day tunaweza tukakosa ubingwa. Na kweli haya mambo yote yanatokea, lakini tunakosaje ubingwa, tunafungwaje fungwaje? Ndio hapo. Umeelewa? Hapo tu tunafungwaje? Hapo tu. Hawajatufunga kwa uwezo.
Kwa uwezo ile hali ilionekana safu ya ushambuliaji ya Yanga leo haikuwa vizuri.
Nisikize blaza nikwambie.